Niwahimize wafanyakazi wa umma wote wawe waadilifu. Tumeisikia ripoti iliyotolewa juzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali inaonyesha kwamba bado kuna ubadhirifu mkubwa, na mimi nataka niwahakikishie Wazanzibari, tutazungumza zaidi, lakini kwa leo niseme serikali itachukua hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba tunadhibiti ubadhirifu katika utumishi wa umma. Mimi nafarijika sana nikisikia sote tunazungumza lugha moja ya kuhimiza amani. Amani, amani, amani. Bila amani mambo mengine yote yatakuwa hayafanyiki. Si ya kimaendeleo tu, hata ya kiibada hayafanyiki. Tunaona nchi za wenzetu ambako kuna vita, hata misikiti inabomolewa. Kwa hivyo amani ni jambo la kwanza kwa maisha ya binadamu. Nichukue fursa hii kutoa shukurani zangu na za familia yangu za dhati kwa salamu nyingi sana za rambirambi ambazo tumezipata kutoka kwa watu wa Zanzibar na nje ya Zanzibar kwa kututakia kutufariji katika kipindi cha msiba tulioupata. Kwa hivyo kwa niaba ya familia anasema asanteni sana, tunashukuru sana kwa salamu zenu.
Wa aina hii hasa ndiyo alitakiwa kuwepo kwa wakati huu wa sasa, na inshallah maendeleo mengi na mambo mengi mena yafahamu mengi kheri ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Tuendelee kumwombea dua, Mungu amhifadhi na amlinde, ili mambo yetu yote Zanzibar hapa yatakaa vizuri na yatafunguka.
Al-amnu ni'matun min ni'amillahi al-kubra, amani ni neema miongoni mwa neema kubwa za Allah, allati, neema ambazo manna Allahu biha ala ibadi, amewaneemesha Allah waja wake. Na kama tulivyosema kwamba inapopatikana amani, basi watu watakuwa na uwepesi na uwezo wa kufanya ibada. Ikikosekana amani, hayo yote yatakuwa imeshindikana.
Salamu alaykum.